Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu, nimesimama hapa kutoa salamu. Kama walivyosema walionitangulia, kwa kweli hutuba ya leo imetosheleza, na alivyosherehesha katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti inatosha kabisa. Mimi nimesimama kutoa salamu. Nimefarijika leo kujumuika na Waislamu wenzangu katika msikiti huu hapa Fumba, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata swala ya Ijumaa leo hapa. Ndugu zangu, kwa sababu nimesimama, basi niseme mawili. La kwanza niseme nimepokea maombi ya uongozi wa msikiti juu ya changamoto zinazokabili msikiti huu. Imamu amesema hapa kuna matatizo mawili matatu. Ahadi yangu ni kwamba nitawatuma vijana wangu ili waje wapate kwa undani zaidi tatizo ni nini, tulitafutie ufumbuzi, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuyatatua. La pili, nishukuru tu, nishukuru kwa dua zenu. Kama alivyosema katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti hapa kwamba kazi hii tuliokuwa nayo si viongozi, na hususan mie kiongozi mkuu wa nchi, si kazi ndogo, kazi kubwa. Na kazi hii kumridhisha kila mtu si rahisi. Haijawahi kutokea mtu yoyote, hata wewe mwema vipi, kuridhisha kila mtu. Kwa hivyo cha msingi niendelee kuomba dua zenu. Niendelee kuomba dua zenu. Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutimiza yale tuliyodhamiria kwa maslahi ya wananchi wote kwa ujumla. Wakati tunataka kugombea nafasi hii, nilimuomba Mwenyezi Mungu nikasema, kama jambo hili lina kheri na mimi na lina kheri na hao nitakaowaongoza, nipe. Lakini kama lina shari, iwe kwangu mimi au kwa wao, basi usinipe. Naamini kwamba kwa sababu nimepewa, basi inshallah ndani yake itapatikana kheri kwangu na kwa ninaowaongoza. Lilobaki ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Yamesemwa mengi hapa na wala sitaki kuyarudia, lakini niseme tu kwamba tutaendelea kujitahidi kwa kadri itakavyowezekana ili tuweze kutimiza yale yote tuliyoahidi wananchi, ili tuweze kutimiza ahadi. Kwenye dini yetu tunaambiwa ahadi na deni, tuna wajibu wa kutimiza ahadi zetu. Kwa hivyo ndugu zangu, najua changamoto zipo za kimaendeleo nyingi, lakini tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba yale yote tuliyoahidi basi tunayatimiza. Baada ya kusema hayo, ni ushukuru tena uongozi wa msikiti kwa kunipokea na kwa kupata fursa hii kwangu kujumuika nanyi wananchi wa Fumba leo hapa na tukaipata swala hii. Mwenyezi Mungu atulipe sote kila la kheri inshallah. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.